Nikukaribishe tena katika ibada zetu hizi ambazo tumezianza upya tena. Haleluya. Kutokana na maelekezo yetu ya serikali kipindi cha nyuma ya kuzuia ibada za katikati ya wiki, kwa hivyo tuliamua kustop. Haleluya. Lakini sasa Roho wa Bwana ametupa neema tena na serikali yetu imefungulia tena na hatimaye tumerudi. Haleluya. Na nikukaribishe tena kwenye ibada zetu nzuri. Amen. Utanisaidia kumwambia rafiki yako aliyekuwa akihudhuria ibada ya kwamba ibada zetu zimerudi. Yule ndugu yako ambaye alikuwa akihudhuria ibada lakini hana taarifa ya kwamba zimerudi, ninaomba ufanye uinjilisti wiki hii kwa kumwambia kwamba ibada zetu zimerudi. Lakini pia unaweza kumkaribisha mtu mwingine pia ambaye hata alikuwa hudhurii ibada, umwambie ya kwamba kuna ibada mahali hapa. Haleluya. Amen. Tutaenda kuwa na maombi, lakini kabla ya maombi chukua daftari lako na Biblia yako. Tunaingia katika kipindi kipya kabisa cha Mungu kufungua milango kwa namna ambayo haijawahi tokea. Tunaingia katika vipindi ambavyo Mungu anaenda kutuhudumia kwa namna ambayo haijawahi tokea. Sasa kwa mtu atakayetembea na wingu hili la Roho Mtakatifu na ufunuo huu na neno la kinabii, naomba nisikilize vizuri sana, kwa sababu kuna vitu vinaenda kufunguka kwa namna ambayo haijawahi tokea. Kila unayemuona amefanikiwa leo, kuna siku fulani alikuwa kama wewe kwenye kona ya kutokufanikiwa kwenye kona fulani. Haleluya. Unayemuona ameolewa leo, kuna kipindi alikuwa yuko single. Amen. Ikatokea akaolewa na leo anashuhudia kwamba nimeolewa. Unayemuona tajiri leo alikuwa maskini kuna kipindi. Leo anashuhudia kwamba tayari milango imefunguka na ametajirika. Haleluya. Kuna mtu aliyekuwa akipitia katika hali mbaya sana kuliko hata unayoipitia wewe. Haleluya. Lakini nyakati hizo zilipita na sasa yuko sawa. Amen. Sasa na mimi nataka nikutangazie, sijajua unapitia kitu gani, lakini nakutangazia ya kwamba zinakuja nyakati za burudiko. Zinakuja nyakati ambazo Bwana anaenda kukuvusha mahali ulipokuwa umeng'ang'aniwa kwa muda mrefu. Haleluya. Unajua adui anaweza akakung'ang'ania kwa muda mrefu sana. Aidha unaweza ukajua ama usijue. Lakini shetani akaamua akakung'ang'ania tu hapo. Ukakosa amani kwa miaka nenda rudi pasipo kujua. Ukaishi kwa uchungu, kwa kulia kwa miaka nenda rudi. Adui anaweza akakung'ang'ania ukakaa kwenye kifungo cha umaskini nenda rudi miaka. Lakini kuna nyakati za kuondolewa katika machozi. Unaweza kuwa kwenye kifungo cha kudharauliwa tu. Kila mtu anayekuangalia anakuona wa kawaida tu. Thamani yako ni kama imefichwa hivi, hakuna kinachoonekana. Kila anayekuangalia anaona hakuna jipya litakalotokea. Akakudharau tu. Lakini katikati ya dharau na mahali ambapo panaonekana hapana tumaini, ndipo hapo hapo Bwana atakapoenda kuchipuza jambo jipya litakalo kuheshimisha. Maandiko yanaeleza kwamba Nazareti pale, Jerusalem, pale alipozaliwa Yesu, kalikuwa ni kamji ambako hamna mtu anayefikiria kwamba kuna jambo jema litatokea pale. Na ndio maana waliposema kwamba Yesu amezaliwa, wakauliza, hivi hata hapo kuna jambo jema linaweza likatokea? Kwa kabla ya Yesu kuzaliwa pale, kale kajieneo alikozaliwa Yesu kalikuwa kikidharaulika, kuona kwamba hakuna jema linaloweza kutokea. Mungu huwa anavinyanyua vinyonge vilivyodharaulika, ndio anapitisha kitu hapo cha thamani ambacho watu wakiangalia waseme Mungu. Unajua hawezi akaonekana Mungu kwa mtu aliyetajirika. Ni lazima amchukue maskini mmoja amtajirishe, ili Mungu kupitia yule jina lake lipate kuinuliwa. Ni lazima mnyonge fulani aliyedharaulika Ili kupitia yule Mungu apate kujitwalia utukufu. Mungu hawezi kwenda kujitwalia utukufu kwenye familia yenu eti kwa mtu ambaye tayari at least ameonekana hivi. Tayari ameshasoma, tayari ana kazi yake, ana mafanikio, ana mshahara mwisho wa mwezi. Mungu akitaka kujidhihirisha katikati ya familia namna hiyo, hataenda kujidhihirisha kwa mtu aliyekuwa na kazi, kwa mtu aliyesoma. Ataenda kwa mtu aliye mdhaifu, halafu atamuinua yule, ili hata aliyesoma aseme hapa sio elimu, huyu ni Mungu. Kwa sababu atakaenda kumuinua kwenye familia, akamuinua aliyesoma, wanasema hamna, ni elimu yake huyu, unajua ana degree huyu. Kwa hiyo degree itatukuzwa, heshima itarudi kwenye degree. Akionekana mwenye akili yake, anasema jamaa ana akili, lakini kafanikiwa kwa sababu ana akili sana huyu. Kwa hiyo Mungu hajiinulii mahali hapo. Hapana. Huwa anajiinua kwa mtu ambaye kila mtu atakayemtazama anasema hapana, kwa huyu hapana, huyu ni Mungu. Ndivyo Bwana anavyoenda kufanya kitu kwako. Kuna vitu Mungu anaenda kuvifanya ndani yako, kila mmoja atakayeangalia anasema hamna, hamna, tunamjua huyu, tunamjua. Angetumia akili zake angefika hapa, lakini kwa hapo alipo sio akili zake. Kwa hapo alipo ni Mungu amehusika. Mungu hutazama mazingira kama haya, na nakuhakikishia kwenye maisha yako mazingira yaliyo dhaifu ndio Mungu ataibukia hapo. Mazingira yaliyokukatisha tamaa ndio Mungu anaenda kuibukia hapo. Ni wakati wa kusema asante kwa nyakati zinazokuja. Unajua, najua naongea na moyo wa mtu, kwa sababu tunavyokuwa namna hii wote sura zetu, mtu anaweza akaangalia akasema mbona wengine wote wana hali njema kabisa. Kila mtu kuna mahali anamhitaji Mungu achomoze. Kuna mwingine ana hela lakini anamhitaji Mungu kwenye afya. Kuna mwingine ana afya njema lakini anamhitaji Mungu kwenye hela. Kuna mtu mwingine ana afya njema na fedha lakini anahitaji amani kutoka kwa Bwana. Kuna mwingine ana fedha na afya na amani, anahitaji mchumba mwema ambaye atakuja kuwa mume ama mke mwema. Kila mtu kuna mahali Mungu anataka. Kila mtu kuna mahali anasema Mungu atakapopita kuwazuru wengine, hapa Mungu usinipite hapa, usinipite hapa. Kwenye kona hii usinipite. Na yamkini kona yako inaweza kuwa tofauti na ya mwingine. Kuna mahali Mungu anaenda kupita hapo. Sasa kwa yote haya niliyosema ndio yanatengeneza msingi kabisa wa somo letu la leo. Utafungua na mimi katika kile kitabu cha Waefeso. Nitapita hapo chap, alafu nitaenda kwenye kitabu cha Luka. Nitapita tu kwa Waefeso hapo. Kama ni mwandishi andika Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Alafu andika kitabu cha Luka sura ile ya 11 mstari kuanzia wa 21 na kuendelea. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Waefeso sura ya 6 na ule mstari wa 11, maandiko yanasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Sikia vizuri, kuna maneno nataka uyasikie hapo, kwa sababu hapo sitapita sana, sitakaa, nataka usikie kuna maneno fulani uyasikie, halafu utaenda kukutana nayo mbele huko ya safari tunakoenda. Haleluya. Anasema vaeni silaha zote, vaeni silaha, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Halafu sasa mstari wa 13 ambapo utaendelea kusoma mwenyewe ukifika nyumbani, anaanza kuzielezea hizo silaha.
ambazo sitaki sana kwenda huko leo. Anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzishinda siku za uovu, mkisha kusimama, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni mwenu. Inaendelea hapo, zinataja silaha zote hapo. Haleluya. Lakini huko sitaki kwenda sana, nataka uelewe tu jinsi ambavyo Paulo alikuwa akiongea na Waefeso kwa habari ya kuzivaa silaha. Haleluya. Kwa habari ya kuzivaa silaha. Sasa tunakuja kurudi kumuona Yesu akiongelea kwa habari ya silaha pia. Huko ndiko tutakakwenda kutulia kidogo kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 11 mstari ule wa 21. Umefika pale? Maandiko yanasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake. Haleluya. Mkumbuka kule anasema vaeni silaha. Haleluya. Nitaka tu uone zile silaha za kula afu tuje huku. Anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Haleluya. Nataka upate hiyo picha. Nataka upate hiyo picha. Halafu uone hizi silaha zina kazi gani. Haleluya. Ukisoma kule kwa Waefeso wanaeleza zile silaha unazotakiwa kuvaa, ambazo si hizo tu. Kuna silaha nyingi sana ambazo tumeambiwa tuvae, ambazo nyingine zimeelezewa wazi kwamba ni silaha, lakini kuna nyingine hazijaelezewa wazi kama ni silaha za kulinda tulivyo navyo. Oho, uelewe kwa nini naongea haya. Kwa sababu maandiko yanaeleza kwa habari ya kulinda vile vitu ambavyo unaenda kuvipokea. Ndio maana nikasema ni nyakati ambazo Mungu anaenda kufungua vitu ambavyo hujawahi kuviona. Sasa mwenye macho ya roho ataenda na mimi vizuri sana, kwa sababu kuna nyakati ambazo umepitishwa kwa muda mrefu, sasa yanatosha. Kuna hali ambayo umepitishwa kwa muda mrefu, lakini sasa inatosha. Kuna mazingira fulani ya unyonge ambayo umepitishwa kwa muda mrefu, nawe sasa inatosha. Kwa hiyo Mungu anapoenda kukutoa pale, anakupeleka kwenye level nyingine. Kwenye ile level kuna vitu vinavyoambatana na ile level. Kuna baraka zinazoambatana na ile level. Kuna kufunguliwa kunakoambatana na ile level. Kuna ulinzi wa kimungu, kuna furaha, kuna amani inayoambatana na ile level. Ile level unapofika, maandiko yanasisitiza kwa habari ya kuilinda na kulinda vyote vinavyopatikana kwenye level ile. Mtu mmoja nielewe vizuri sana. Nielewe vizuri sana. Kama hujanielewa leo, hifadhi hiyo. Utakapopandishwa level, tumia hiki ninachokiongea. Kilinde. Anasema kwamba yule mtu aliyezivaa silaha zake, amezivaa silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama. Kwa lugha nyingine anaeleza kwamba unatakiwa kuvaa silaha za kiroho kulinda amani itakayokuja. Unahitaji kuvaa silaha za kiroho kulinda uponyaji unaokuja. Unahitaji kuvaa silaha za kiroho kulinda utajiri unaokuja mbele yako. Haleluya. Kwa Sababu usiposikia na kuelewa hautaweza kulinda vile vitu vinavyokuja mbele yako. Ndipo hapo umekaa kwa muda mrefu katika hali ya unyonge, unyonge unaondoka, halafu unashindwa kulinda burudiko linaloingia. Halafu unajikuta umemiliki burudiko kwa muda mfupi, halafu umerudi kwenye unyonge tena. Kumbe hukupata ufahamu ya kwamba lile burudiko unapotolewa kwenye ule unyonge, unapoletwa kwenye lile burudiko, lile burudiko linatakiwa lilindwe kwa silaha ambazo mtu mmoja amezivaa. Kwa maana burudiko litakapotua ndani ya maisha yako likutane na mtu ambaye hajavaa silaha, ule unyonge unaendelea kukutafuta urudi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ule umaskini uliokaa nao kwa muda mrefu unapoondolewa, alafu tajiri unakuja, ule utajiri unatakiwa ulindwe na mtu aliyevaa silaha, akijua kwamba analinda utajiri, akielewa ya kwamba wakati wowote utajiri unaweza ukaondoka. Mtu yoyote ambaye amekaa katika magonjwa, naelewa kuna mtu anapitia changamoto ya magonjwa. Umekuwa ni mtu wa kuumwaumwa, kuumwaumwa, hofu ya mauti, unaona kama unakufa kesho, yote ni mateso yale. Yale mateso yanapoondoka, mawazo mabaya ya mauti yanapoondoka, magonjwa yanapoondoka, kuna kitu kinachokuja kukaa kwenye nafasi ya yale magonjwa. Linaitwa burudiko. Linakuja ndani yako. Unasahau magonjwa, unasahau mateso, unasahau dhiki, unasahau ile hali uliyokuwa ukikosa usingizi. Kuna nyakati za burudiko zinakuja, unalala kama mtoto mchanga kabisa. Asubuhi unaamka na changamko jipya, unamtukuza Bwana. Hiyo hali inatakiwa kulindwa kwa mtu aliyezivaa silaha. Asipolielewa hili na somo la leo, unaweza ukajikuta hiyo hali imekuja kwa miezi 6 inaondoka. Kama vile mtu alindavyo kitu chake cha thamani alichokiweka ndani. Anajua leo nimeweka hela hapa, nimeweka dhahabu humo ndani. Analinda, anaomba na msaada wa walinzi, wanakuja wanalinda, wanasema kisije kikaibiwa, kisije kikaibiwa, kwa sababu kuna kitu cha thamani kimeingia ndani. Ndivyo ambavyo mtu aliyetendewa muujiza na Bwana, aliyeondolewa mahali penye kudharauliwa, penye mateso, penye machungu, alafu akapelekwa mahali pengine, mahali pale asione kama ni mahali ambapo atakuwepo tu, panalindwa. Kila nafasi, maandiko yanaeleza kila nafasi ambayo Bwana anakupeleka, iwe ni hatua moja ama hatua mbili, unatakiwa kulinda kwa silaha. Kuna mtu anielewa? Ninaongea na watu ambao Mungu anaenda kuwatendea muujiza dakika chache zijazo, kwa sababu nitaenda kuomba leo na mtu mmoja mmoja nitamwekea mikono, halafu kuna upako wa Roho Mtakatifu utaingia ndani yake, utafanya mapinduzi kila kona ya maisha yake. Kwa kuna kitu kinapokelewa leo, na ndio maana Roho Mtakatifu anaongea kwa habari ya kulinda leo, kwa sababu kinaanza kupokelewa leo katika ulimwengu wa roho, unaondoka nacho leo mlangoni pale unavotoka. Kuna mwingine kitaanza kujidhihirisha katika ulimwengu wa roho leo, kuna mwingine baadaye, kuna mwingine jioni, kuna mwingine atakapolala, kuna mwingine anaamka na udhihirisho, kuna mwingine mchana kesho anapata udhihirisho, kuna mwingine kesho kutwa. Kwa ni lazima hili somo sio ni la wakati ulioamriwa, ni wakati sahihi sana kwa wewe leo kulisikia hili, kwa sababu naenda kuomba na wewe leo, nataka ushike kile kitu ndani yako ambacho unatamani kumwambia Bwana unapopita kuzuru. Mungu, pita hapa, angalia hii kitu ndio nahitaji. Mungu, hiki ndio shida yangu, hii ndio haja ya moyo wangu. Bwana anapita hapo. Akipita hapo huwa anang'oa kila kitu, anang'oa kila kitu, anakuhamisha pale kama ulivyo, anakubeba kama ulivyo, anakupeleka kwenye level nyingine. Hasa kwenye zile level unapopelekwa, maandiko, angalia mfululizo. Unaposoma Biblia, angalia mfululizo wa taarifa. Haleluya. Angalia mfululizo wa taarifa. Na hata hapa angalia mfululizo wa taarifa. Anaongelea kwa habari ya mtu. Ule mstari wa 21, angalia. Anasema hivi, ona mfululizo unavyoenda, ili ujue unatakiwa ulinde kwa silaha nyingi kile kitu unachoenda kukipokea usiku wa leo. Anasema hivi, mtu mwenye nguvu Aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Viko salama. Halafu anasema hivi, lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Yaani anavigawanya alivyokuwa navyo, alivyovipata. Vile vitu vilivyotolewa kwenye hii level uliyokuwa ukinyanyasika, halafu umepelekwa kwenye level nyingine, umepelekwa kwenye ngazi nyingine. Ukiruhusu adui aje hapo, akikushinda ananyang'anya, halafu anagawa mateka, anavigawa vile vitu vyote, anavitawanya. Amani anaipeleka kule, furaha anaipeleka kule, afya anaipeleka kule, ushindi anaupeleka kule, raha ya ndoa anaipeleka kule, anakuacha hivyo hivyo, kwa sababu vile vyote vimekuwa mateka, alafu anavigawanya. Anavigawanya. Unajikuta ghafla amani imeondoka. Ile kipindi amani imeondoka na ndoa imeanza shughuli yake. Ile shughuli imeanza tu na pressure juu. Ukienda kupimwa na kisukari kimeenda hapo. Ukirudi huku na watoto wanao. Yaani unajikuta umekuwa mateka ghafla. Vile vitu vyote vimeondoka. Kwa sababu gani? Haukuelekezwa, haukusikia kwa habari ya kulinda level, viwango ambavyo Mungu anaenda kukupeleka kwamba vinatakiwa kulindwa vile. Sasa angalia mfululizo unavyokuja. Maandiko yanaelezea kwenye ule mfululizo ya kwamba kumbe utakachoenda kukipokea kinahitaji sana ulinzi wako ili kibaki. Haleluya. Kila ulichokipokea kinahitaji sana ulinzi wako ili kiweze kubaki. Na ndio maana anasema hivi, baada tu pale mstari wa 24 anasema hivi, ule mstari wa 24 anafafanua. Anasema hivi, pepo mchafu amtokapo mtu hupita mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika. Asipoona husema, nitairudia nyumba yangu niliyotoka. Hata afikapo akiona imefagiwa na kupambwa, ndipo huenda kuchukua pepo wengine 7 walio waovu kuliko yeye mwenyewe, wakaingia na kukaa humo. Na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Angalia, sijatoka huku nikaenda kusoma kule. Ni mfululizo wa taarifa hizo. Ni mfululizo wa taarifa zinazoongozana kwamba Bwana mwenye silaha alindapo mali zake yuko salama. Akiachia mwanya mwenye nguvu akija akiingia anavichukua vyote, anamwacha mateka. Alafu anasema lakini nataka muelewe hii ya kwamba hiyo hali iliyokushikilia, ile hali mbaya uliokuwa ukitembelea, kuna mapepo alikuwa akihusika kukushikilia hapo. Sasa umeng'olewa kwenye ile hali, umepeleka kwenye level nyingine. Kwa lugha nyingine, kipindi unang'olewa kupelekwa kwenye level nyingine, unajua nini kilichotokea? Yale mapepo yaliyokuwa yamekushikilia pale, ya kwanza yanatolewa. Ili yakitolewa yale mapepo, wewe unapelekwa kwenye level nyingine. Sasa unapopelekwa kwenye level nyingine, maandiko yanaeleza hapo kwamba yule pepo mchafu aliyekushikilia kwenye ile level ya kule chini ulikotolewa, akikutoka haendi mbali, hukaa mahali pasipo maji, anakutazama. Hii jamaa katoka kwenye level hii kaenda kwenye level ile. Nilimshikilia hapa, nilishikilia amani ya ndoa yake, nilishikilia afya yake, angalia furaha yake nilishikilia. Angalia leo mtumishi ameweka mikono, ile nguvu ya Roho Mtakatifu imetuondoa, amechukuliwa na ile nguvu, amepelekwa pale. Ona sasa. Sasa pale ambapo umepelekwa kwenye ile level ya juu, hapa juu umeambiwa mtu mwenye nguvu akijifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake viko salama. Kwa hiyo uling'olewa hapa chini Umepelekwa pale juu, halafu umepewa nguvu ya kulinda vile vitu ambavyo umepelekwa navyo pale juu. Sikia, kwa kulijua hilo, Roho wa Bwana anapoondoa magonjwa kwako, anakupa upako wa kulinda uzima. Nielewe vizuri sana, usije ukaona kwa Yesu kugumu. Kwa Yesu tunawezeshwa, sio kugumu. Tunafunikwa na kitu kinaitwa neema. Unapoondolewa umaskini ndani yako leo, kuna watu nawekea mikono hapa, roho za umaskini zinaondoka ghafla. Unapoondolewa ile kwenye ile roho ya umaskini, unapopewa roho ya utajiri kwako, unapewa na nguvu za kuwezeshwa kulinda utajiri. Kwa Mungu wa usizanie Mungu ni wa shagarabagara. Mungu wetu yuko systematic, yuko organized. Mambo yake yanaenda kwa mpangilio. Na ndio maana kabla hajakufungua dakika chache zijazo amelitanguliza somo la kukuwezesha kulinda kila anachoenda kukupa dakika chache zijazo. Anajua kuna mtu anaenda kumtoa kwenye dhiki. Ndio maana kabla ya kumtoa kwenye dhiki analiachilia neno. Halafu aachilii neno tu. Hivi ninavyoongea kuna nguvu inaingia ndani yako. Pale ambapo unabadilishwa na kung'olewa pale, ile nguvu inageuka inakuwa uwezeshwaji. Inakuempower. Inakupa nguvu ya kulinda. Na ndio maana ana renew ufahamu. Sikia nikwambie, ipo neema ya kutengeneza ufahamu wako ili uweze kumiliki utajiri. Ipo neema ya kutengeneza ufahamu wako ili uweze kulinda uponyaji utakaoachiliwa. Ipo neema itakayokamata ufahamu wako ili uweze kulinda amani ambayo Roho wa Bwana anaenda kuiachilia kwako. Ipo neema. Kwa neema ya Mungu inaachiliwa kwako. Neema ya Mungu sio uwezo wako, sio akili yako. Neema ya Mungu inaachiliwa ndani yako kukuwezesha wewe kuendana na ile level mpya unaopandishwa. Haukuja kwa bahati mbaya, ulikuja kuchukua portion yako ambayo Bwana aliipanga uichukue leo. Haukuja kwa bahati mbaya. Ni ratiba za Mungu kwamba uwepo leo, kwa sababu utaenda kushuhudia kitakachoenda kutokea ndani ya maisha yako, na Mungu anakuandaa kukupeleka kwenye viwango vipya. Halafu hiyo nguvu utakaoondoka nayo ndio silaha yenyewe utakaoivaa ili uweze kulinda muujiza wako, ili ule pepo mchafu aliyekutoka akikutazama aangalie kama pamefagiliwa, anakuta kuna miba, anakuta kuna senyenge ya wavu wenye miba, anakuta kuna ukuta. Nguvu ya kuwezeshwa. Sikia nikwambie, usimwangalie Mungu kama unavyomwangalia mwanadamu. Mungu anabaki kuwa Mungu, njia zake hazichunguziki. Usiseme sasa mimi dhaifu, mimi niliye mnyonge, mimi niliyezoea umaskini, leo nikitajirishwa nitawezaje? Shule yangu yenyewe ndio hivyo, hali yangu yenyewe ndio. Mungu nitawezaje? Mbona unasema unanipeleka kwenye level ya kitumishi, mbona hata kuomba siwezi? Hayo maswali ukijiuliza wewe leo, mimi sikushangai, kwa sababu Musa mwenyewe alijiuliza. Alafu Mungu akamjibu vizuri sana. Akaambia Mungu, mbona umenipa kazi nzito sana? Unajua mimi hata kuongea siwezi Mungu. Mungu akamwambia, ni nani anayemfanya mtu awe bubu? Je, si mimi Mungu? Ni nani anayemfanya mtu aweze kuongea? Je, si mimi Mungu? Hivi we Musa ulijiumba wewe? Mimi si ndio niliyekuumba? Hivi hujui naweza nikabadilisha ghafla kutoka kutokuweza kuongea na nikakufanya uongee? Musa alikuwa hana majibu. Akasema basi sawa, sitaki kuvifanya hivi vyote na kuinulia mtu ambaye mimi Atasema na wewe, alafu wewe utamwagiza yule atasema kule. Lakini Mungu anavyotaka kukuinua, anavyokuhamisha kwenye level nyingine. Ukisema Mungu mimi hiki siwezi, unainuliwa Haruni wako wa kukusaidia. Unainuliwa wa kukusaidia, wa kukupeleka kwenye ile level. Lakini Mungu akikuinua, hakuna namna unaweza ukagoma, wala hakuna namna unaweza ukaogopa viwango hivyo. Wala ukasema Mungu unanipa vyote hivi nitalindaje? Atakupa mlinzi. Kwa sasa Mungu sasa nitafanyaje? Atakupa kukuwezesha. Nitafanyaje? Anasema nitakuongoza katika njia ikupasayo kuienenda, nitakutazama jicho lako likikuangalia, halafu utaenda peke yako na mimi nitaenda na wewe. Kwa kuna level Mungu akitaka uwe leo, utakuwa tu. Utakuwa tu. Kwa sababu gani? Uwezeshwaji wa kimungu umeambatana kwenye position, nafasi ambayo Mungu anaenda kukupeleka. Kuna mtu anaelewa? Mahali popote Mungu anapokupeleka, ukienda mwenyewe huna ujanja. Lakini kama Mungu ameamua kukutoa kwenye point A kukupeleka kwenye point B, atakupa na nguvu na upako wa point B. Umenielewa vizuri? Kama Mungu anataka kutoa hapo point A ulipo akupeleke kwenye point B, hauendi mtupu mtupu, anakuanoint, anakupa upako wa point B unakoelekea. Halafu ukifika kule point B, ule upako utakuongoza kuyastahimili ya point B. Kuna mtu ghafla wazo litakuja la biashara kubwa. Hapa sasa Mungu, sasa hii biashara mbona ni kubwa sana, nitawezaje? Mungu akileta biashara kwako, ameshaweka kila kitu. Ameshawainua na watu wake wa kukusaidia. Ameshawainua na watu watakaoleta hiki. Kila kitu kiko organized. Sasa Mungu ananipeleka, nitapitaje? Sikiliza, kabla hajakwambia nenda, alishaandaa daraja. Ndio wana wa Israeli walidhani ya kwamba Mungu hayupo organized, hana mpangilio. Alipowatoa Misri anawapeleka, wanakutana na bahari ya Shamu, wanamuuliza Mungu, tutavukaje? Waambia wewe Musa, angalia, umetutoa kule ili tuje tufe hapa. Walidhani labda Mungu ni mwanadamu, kwamba anafanya vitu kwa kukisia. Mungu yuko organized. Alijua kabisa ya kwamba mbele kuna bahari. Alafu akawaambia nendeni, kwa sababu kabla ya kufika baharini mimi nilishatengeneza mstakabali wa kuvuka kwenu. Wana wa Israeli hawakuelewa, wakatembea kwenye akili ambazo mimi na wewe leo tunaweza tukatembea nazo. Kwa Mungu, nitapitaje hapa? Nitavukaje hapa? Tazama Mungu. Hapo kasema si bora basi nirudi kwenye umaskini nilikotoka. Walimnungunikia Musa kwa sababu hawakuelewa ya kwamba Mungu anapokubariki, Mungu akitaka kutoa point A kwenda point B, kila kitu ameshakitengeneza. Anajua utavukaje bahari ya Shamu, anajua utapitaje jangwani, anajua utavukaje Jordan, anajua utaendaje nchi yako ya ahadi. Anajua. Na ndio maana walipofika wakanungunika, Mungu akasema tulieni, mimi ni Mungu, nilishatengeneza kuvuka kwenu hata kabla hamjafika hapa. Akaambia una nini mkononi? Nina fimbo. Sasa piga hiyo bahari, mimi nilishaandaa njia hapo. Mahali unapodhani hautaweza kuvuka, Mungu alishaweka fimbo mkononi mwako ya kupiga na kuvuka hapo mahali. Ni nini ambacho natamani Bwana atende jioni ya leo ndani yako? Kiko ndani ya uwezo wa Mungu. Utaendaje? Bwana atakuwezesha. Utafanyaje? Atakufundisha na kukupa akili ya kupafikia. Kwa sababu Mungu, kwa nini? Kwa sababu Mungu yuko well organized. Yuko kwenye mpangilio mzuri sana. Watu wengi wanadhani, yani mnajua Ukiokoka lazima upitie magumu sana mpaka ukae vizuri huko mbele ya safari. Sikiliza, hujaelewaga tu. Hakunaga magumu kwenye mahali ambapo kuna mpangilio wa Mungu. Sema tu unakuwa unatangulia kabla ya kupata maarifa. Ndio maana Roho wa Bwana ameleta maarifa kabla ili ya kuvusha. Mimi sijui kuna mahali gani nataka kwenda, lakini mkono wa Bwana uko juu yako leo. Kuna mahali nataka jioni ya leo useme sasa basi. Kabla sijaweka mikono kwako leo, nataka mtu mmoja ndani ya moyo wake aseme sasa basi. Sasa basi. Sasa basi. Nataka kuenda mahali. Sasa basi. Tazama level zako za kiuchumi, halafu useme sasa basi. Wewe ndio unayejua unachezea shilingi ngapi. Unachezea shilingi ngapi? Na ndio maana mtu mwingine akija akisema, rafiki yangu naomba nikope milioni 20. Sema, hey, wewe 20? Wewe kama na 5,000 hapo naomba nipe. Kwa sababu sasa 20 kwa hata huko. Milioni 20 mimi basi sija hata hizi. Hivi milioni 20 kubwa kiasi gani? Kwa mfano ikiwekwa hapa inaweza ikawa hapa ama hapa. Yaani hana idea. Kwa sababu ya level zake hazijafika. Yeye level zake labda bwana nikope 500 nitakurudishia kesho. Ah, 500 hakikisha unanipa hii hapa. Ukishavuka baada hapa na mimi na kazi nayo. Kwa sababu gani? Ndio level. Level za kuweza kuwa na ziada ya kukukopesha ni 500. Sasa nataka mtu mmoja aseme basi. Kwa sababu kuna level unatakiwa uvuke. Swali unajiulize tu ndani ya moyo wako. Hivi mtu akija kukukopa saizi ni hela gani ambayo unaweza ukampa hata ukiwa usingizini na usiwe na shida? Ukiachana na wale ambaye mtu anakuja kukopa anasema na mimi ndio nilikuwa ninafunga safari kuja kwako. Wale mnakutana njiani afu kila mmoja anambia yaani na mimi nilikuwa nakuja kwako. Sema wewe kwanza. Wewe unafanya nini? Wewe kukopa shilingi 10,000. Bora 10,000 mimi nilikuwa nimekuja kukopa 500. Unajua mimi nilienda kukopa kwake 10,000. Yeye na yuko njiani anakopa kwako 500. Kwa hiyo ni wote wanaogelea sehemu ambapo wanahitaji wote kwa pamoja msaada wa kutolewa hapo. Sasa ili uweze kusema Mungu nataka univushe, ni lazima kuna vitu unaviangalia. La sivyo hutaona kama kuna haja ya maombi, na kuna mahali hutapata hasira kumwambia Mungu inatosha. Nimetolea mfano wa uchumi. Angalia ni level gani unaweza kumkopesha mtu. Kuna watu wazazi wao hadi hawapigiagi simu. Yeye anajua huyu hata nikimpigia hana hela. Anabanwa na shida, anabanwa na shida, amua kwenda kwa jirani. Alafu na wewe unaanza kuwa mkali. Ulipata shida, mbona hukuniambia? Sasa wewe. Shida yenyewe 50,000. Nilishakuomba shilingi 5,000 huna wiki iliyopita. Leo nianze kukukimbilia wewe unataka nifie. Na kuwa mkali. Vitu bwana tunashirikishana. Sasa tatu tungeshirikishana. Vuka mahali fulani alafu uone kama hautashirikishwa. Wewe vuka tu. Mwambie Bwana Yesu nivushe. Na watu nao wanatembeaga rohoni. Ukishasema tu Bwana Yesu nivushe hapa, alafu Mungu akakuvusha, utaona tu unashirikishwa. Kwa sababu kuna kona ambazo watu wanatembea rohoni, wanahitaji kukushirikisha kutokana na level ulizonazo, sio na umri ulionao. Kwa hiyo usije ukaanza kulalamika, mdogo wangu mnamshirikisha afu mimi hamnishirikishi. Unajua kuna kitu hamnakiona kwako. Yaani watu kuna nyakati hawahitaji umri wako, wanahitaji hela. Kuna shida hazitatuliwi na umri wako. Wingi wa ndevu wako kuna nyakati huwa hausaidii. Mtu anahitaji kwenda hospitali, wewe una mzuzu. Kwa wako rohoni. Wako rohoni. Wako rohoni. Kwa kuna nyakati ambazo ukimwambia Yesu, basi nataka unipeleke viwango vingine. Yesu akikupeleka vile viwango, watu wataanza kukuona.
Ndipo watu watakuwa unashangaa simu zinakuja sasa, tafadhali tuna shida fulani, kwa sababu kuna mahali na wao wanakuona. Kwa sababu Mungu anavyompandisha mtu huwa anamtambulisha pia. Kuna mahali Mungu anakupeleka afu anakutambulisha kwa watu wanaokuzunguka. Kwa sababu Mungu anavyokupeleka level nyingine, kuna mahali huwa anakuheshimisha fulani hivi. Wale waliokuwa wanakudharau na kukuona hauna msaada wanaanza kuliona tumaini jipya ndani yako. Sasa ni wewe kumwambia Mungu, sasa yatosha. Hapa nilipo, no, inatosha Mungu. Katika uchumi huu sasa yatosha. Usikubali kuridhika na mahali ulipomwambia Bwana Yesu leo yatosha. Mtumishi wako atakapokuja kuweka mikono juu yangu leo, mahali hapa inatosha. Mtu mmoja aseme ndani ya kwamba Mungu, yani leo hii ibada ni yangu, hii ibada ni yangu Mungu, hii ibada ni yangu. Mungu, weka maji mahali penye kiu. Mahali pakavu ndio humimina maji. Yule mtu anayejiongelesha nani? Mungu, ni mimi huyu, sio mwingine, ni mimi Bwana Yesu, ni mimi. Utakaposema somo la mtu fulani leo kweli limemuingia, inamaanisha umejitoa. Lakini mtu mmoja aseme, Bwana Yesu, unaongea na maisha yangu, mtumishi wako atakapopita kuniwekea mikono, e Bwana, ile nguvu yako itembee na mimi nivushe. Kuna mahali nipeleke, sihitaji kukaa mahali hapa. Mungu, magonjwa ya kila siku, imefikia kipindi kila siku hospitali. No, enough is enough. Inatosha sasa. Wana wa Israeli walikuwa wakizunguka milima Seiri. Kusoma katika ile Kumbukumbu la Torati sura ya 2, wanazunguka milima Seiri, hawajijui. Maandiko yanasema walifika katika mto, walifika katika ile milima Seiri, wakaanza kuzunguka kwa siku nyingi. Wanaizunguka ile milima Seiri kwa siku nyingi. Kumbuka wanatakiwa kwenda mbele, lakini wanazunguka, wanadhani kuna mahali wanaenda. Kumbe wanaizunguka ile milima tu, wanaizunguka, wanaizunguka siku ya kwanza, wanaizunguka, wanaizunguka siku ya pili. Sijajua ni kwa siku gani, lakini maandiko yanasema siku nyingi wamezunguka mahali hapo hapo. Mungu akawatazama akasema, no, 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 sasa yatosha. Geukeni kaskazini, kwenye mbele yenu kuna mahali ambako ndio kaskazini yako ambapo unahitaji leo Bwana akwambie no, umezunguka sasa yatosha, geuka kaskazini. Kuna mahali ambapo unahitaji direction ya Mungu ya kuambia no, you have to go this direction. Unatakiwa kwenda direction hii kwa sababu kaskazini yako ndio ina majibu yako, kaskazini yako ndio ina utajiri wako, kaskazini ndio yenye amani yako, kaskazini ndio yenye burudiko na kicheko chako. Kuna mahali unatakiwa uelekezwe. Miaka imepita unazunguka mahali hapo hapo. Miaka inapita kwenye uchumi huo huo unazunguka. Miaka inapita kwenye amani hiyo hiyo ya tia maji imezunguka. Miaka inapita lakini hamna mahali unaenda. Lakini Bwana aliwaangalia wana wa Israeli wanaizunguka ile milima Seiri, akawaonea huruma, akasema no, inatosha sasa, wamezunguka vya kutosha, wacha niwaonyeshe njia iwapasayo kuienenda. Na leo kama Bwana ishivyo, kuna mahali Bwana anaionyesha kaskazini yako, anakuambia this is your direction, hii ndio direction yako. Kuna mahali Bwana akupeleke, akwambie yes, umezunguka kwa muda mrefu mahali hapo, sasa yatosha. Nataka jioni ya leo kuna mtu mmoja atembee na mimi leo katika ulimwengu wa roho aseme yatosha Bwana, hapa nilipo nimezunguka kwa muda mrefu. No Baba, yatosha, kwa sababu wewe ndio unayejua siri ya maisha yako, wewe ndio unayejua kuhangaika kwako. Jirani yako anaweza asielewe, asijue unayoyapitia, akikuona umependeza nadhani mambo yanaenda, lakini wewe unajua ya kwamba ni ukweli nimependeza, lakini kuna mahali ninazunguka hapo hapo. Ni ukweli muonekano wangu mtu anaweza asinielewe, lakini kuna mahali ninazunguka hapo hapo. Sasa mtu mmoja ananyanyuka anasema no Bwana, hata nikificha haisaidii kitu, hata nikificha jirani yangu haimsaidii kitu. Ninayeumia ni mimi, si jirani yangu. Ninayeumia ni mimi, sio ndugu yangu. Nimezunguka katika mlima huu Sasa yatosha. Nahitaji direction, ninahitaji mwelekeo, ninahitaji kuelekezwa kaskazini yangu, kama ulivyoelekeza wana wa Israel kuambia nao sasa geukieni kaskazini ili muendelee na safari. Ni mtu mmoja aseme ya kwamba Bwana, na mimi nataka leo unipeleke kwenye kaskazini yangu, ili nikaone uponyaji wangu, ili nikaone utajiri wangu, ili nikaione amani yangu, ili nikaone kibali changu. Kuna kaskazini itakao kukutanisha na watu waliozibeba baraka zako. Kuna kaskazini itakao kukutanisha na watu wa muhimu watakao kuvusha mahali fulani. Kumbuka, Bwana huwainua watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Utakutana nao kaskazini, utakutana nao kaskazini. Bwana aliowainua hawakai unapozunguka. Bwana alioinua wanakaa kaskazini. Ni mpaka Bwana akwambie geukia kaskazini, ili ukakutane na muujiza wako, ili ukakutane na baraka zako, ili ukakutane na kuinuliwa kwako. Kuna mtu mmoja aseme inatosha, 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 inatosha. Unaweza ukaendelea kuliitia jina la Bwana. Mwambie Bwana inatosha, mwambie Mungu inatosha. Usimwangalie jirani yako, nataka wewe binafsi sema inatosha. Nilipozunguka hapa inatosha. Tafuta nafasi, ingia kwenye uchumi, ongea na uchumi wako, ongea na afya yako, sema inatosha. Mahali ulipokamatwa kwa muda mrefu, sema inatosha. Hakuna jirani atakaye kuambia inatosha, hakuna mtu atakaye kusemea kwamba inatosha. Ni wewe mwenyewe useme ya kwamba inatosha, kwa sababu unayoyapitia yamkini mchungaji asiyaelewe, unayoyapitia jirani yako anaweza asielewe, lakini wewe ndio unayejua unapitia hali gani, wewe ndio unayejua unapitia wapi. Ni wewe, ni nyakati za wewe kusema now inatosha, leo inatosha, nilipozunguka mateso haya inatosha, nilipozunguka mateso haya inatosha. Nyosha mikono yako liadhimishe jina la Bwana. Roho Mtakatifu, kila roho za mateso, roho za mateso, roho za mateso, mwisho leo. Roho za mateso, mwisho leo. Mahali ambapo watumishi wako wamezunguka kwa muda mrefu pasipo mafanikio, ile nguvu yako uliyoachilia siku ya leo ikawatoe kwenye hayo mateso na kuwapeleka viwango vipya, ikawatoe kwenye hayo mateso na kuwapeleka kwenye viwango vipya. Wamezunguka mahali pale pale kwa muda mrefu, wamezunguka mahali pa uchungu, wamezunguka mahali pa kukosa amani, wamezunguka mahali pa kukatishwa tamaa, wamevisubiri vitu kwa muda mrefu lakini havijatokea. Leo, leo mwisho katika jina la Yesu. Bwana ukawapeleke katika kaskazini yao, wapeleke katika kaskazini yao, wakakuone Mungu aliye hai. Yes Lord. Natamka ishara na ajabu kwako, natamka kibali kwako, natamka unema kwako, jambo jipya likazaliwe. Kila uharibifu, kila uharibifu uliokushikilia, yale mapepo yaliyokushikilia kwa muda mrefu, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, mwisho leo, uchumi uliokamatwa mwisho leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Viwango vipya kwa jina la Yesu, viwango vipya, viwango vipya kila kona, uchumi mpya, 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 viwango vipya, viwango vipya. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Yes Lord. Viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, viwango vipya, level mpya kwa jina la Yesu Kristo. Receive the power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Next level, in Jesus name. Receive. Milango ya fedha ikafunguka kwa namna ambayo hujawahi iona. Thank you Jesus. Na upako wa kuweza kuhimili milango iliyofunguka. Thank you Jesus. Kila roho ya mateso na kila unayemjua anatembelea roho ya mateso, Karibishe wiki ijayo Jumatano kama leo. Haleluya.
Amen.
Saa 8 kamili nitakuwa niko pale nikiongea na mtu mmoja mmoja. Haleluya. Baada ya hapo tutakuwa tuna ibada kuanzia saa 10. Haleluya. Alafu tutakuwa tuna muda wa maombi kinyume na roho za mateso.
Amen.
Chochote kinachokutesa kimekushikilia, ninaomba usiyazoee mateso. Haleluya. Usiyazoelee wala kuyazoea mateso. Tutaenda kinyume na roho za mateso na nitaombea mmoja mmoja kinyume na roho ya mateso.